Hamtofika mnakokwenda ndugu zangu, tutaumiza mpaka wagonjwa. Mnafanya hivi kwa sababu ya mtu, fanyeni kwa sababu ya serikali. Kwa hiyo afisa mdhamini alipo popote, kwa sababu yeye hayupo, mimi najua kwamba wizara ile ukiondoka kaimu anakuwepo. Hatukuona ushiriki wa Wizara ya Afya. Tumepata ushiriki wa Wizara ya Afya baada ya kutuma message nzito kwa afisa mdhamini. Hichi kitu niseme kwamba sitoshiriki shughuli yoyote ya Wizara ya Afya mpaka mtakapojirekebisha. Hamjajirekebisha, mimi sitoshiriki chochote, kwa sababu kunidharau mimi ni kumdharau Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo rais hawezi kudharauliwa. Lakini nyingine niseme kwamba ipo haja sasa Wizara ya Afya kubadilika. Hii shughuli ni ya kweli, na tulitarajia kwamba tungekuta watu mbalimbali kutoka kada mbalimbali hapa, lakini sasa tunamuacha Daktari Dhamana, yeye sasa ndo anakuwa daktari dhamana wa Wizara ya Afya, anakuwa yeye ndo anakaimu Wizara ya Afya, yeye ndo kaimu afisa mdhamini wa Wizara ya Afya. Hili si jambo la busara. Nafahamu kwamba ndugu yangu Rama yeye ni daktari dhamana wa hospitali ya wilaya ya Wete. Sasa kama yeye mtampachika majukumu yote haya, mnasababisha tumuumize, na anastahiki pongezi kwa kazi zake anazozifanya. Mimi huyu namtambua na wala hakuna mtu mie wa kunitia fitna juu ya huyu ndugu yangu. Fanya kazi zako ndugu zangu, simama wakuone. Mpeni mashirikiano, mpeni mashirikiano. Wizara ya Afya, ondosheni makundi, fanyeni kazi. Hamtofika mnakokwenda ndugu zangu, tutaumiza mpaka wagonjwa. Mnafanya hivi kwa sababu ya mtu, fanyeni kwa sababu ya serikali. Haya mambo hayana nafasi ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba ndugu zangu. Na niwaambie kwamba nitafanya kikao na Wizara ya Afya, maafisa, afisa mdhamini, ofisi ya Rais Ikulu. Naomba ukitayarishe kikao cha Wizara ya Afya, umwambie afisa mdhamini, wewe ndio mwenyekiti wa maafisa wadhamini. Hatuwezi kwenda hivi. Hii dharau hii ndugu zangu ina mwisho. Tumeelewana vizuri? Mkikidharau hichi kitengo mnadharau jamii. Nyinyi mnaona mnamdharau mtu, madhara ni makubwa ndugu zangu yaliyopo ndani ya jamii zetu. Tumeelewana vizuri eh? Bedi huyo ukakubali na huyo mwenzako ni nani hapa? Shehe, hebu kaa hivi pembeni. Nyinyi mkakubali mkakataa, ukweli ndio huo ndugu zangu. Tumeelewana vizuri eh? Tufanyeni kazi kwa mashirikiano na uwiano mzuri. Sasa kitengo hichi tunakipa kipaumbele. Mimi niseme tokea kuja kwangu hapa, Mwalimu Juma atakuwa shahidi kwamba utaratibu wa kuletwa taarifa hapa, yeye alikuwa ni katibu tawala, lazima ziletwe taarifa za vitengo vyote vilivyomo kwenye wizara yake. Sio kweli Mwalimu Juma? Eh? Haya. Mimi taarifa ya kitengo hichi sina, mimi nikawauliza, kwani nyie ni NGO? Si niliwauliza nyie? Maana mimi sijui. Tuondoshe ubinafsi. Hii ni idara ambayo imewekwa na serikali, na niwaambie kwamba nimechukia. Na mkiondoka hapa mkaseme kwamba mheshimiwa anasema kwamba ukidharau kitengo kile ni kuwadharau wananchi, kwa sababu ndio wanaotaka huduma. Kwa hiyo nasema hii kwa hisia, na nawaambia kwamba tuna tabia tukiletewa watu wazuri tunawapiga vita. Hilo ndio letu sisi. Sasa mimi nawapa kitendawili. Kaeni mfanye kazi Wizara ya Afya, kazi yenu nyinyi kufanya matibabu kwa wananchi, kutoa huduma nzuri kwa wananchi. Sio nyinyi kukaa sasa mkasema huyu nani? Huyu Rama eh? Haya ngoja tumtizame. Ah, huyu nani? Huyu Salama eh? Basi ngoja tukae hivi. Hatufiki. Kuna watu wamepewa vitengo, hawapewi mashirikiano. Mtu wa chini ndiye anayeshirikishwa, mkuu wa idara hapewi mashirikiano. Tumeyaona wapi hayo? Na sizui hospitali hii ya Wete yapo, jirekebisheni, kwa sababu mtatufanya sasa tuwe Anderson Press. Haya mambo haya hayana nafasi. Kakaeni, mshirikiane, mshikamane, liwe lenu ni moja. Kila mtu akiwa na lake hatufiki ndugu zangu. Kwa maana hiyo niseme kwamba kitengo hichi ni kitengo sawa na vitengo vingine.
Vilivyomo katika Wizara ya Afya. Kwa hiyo kina nafasi. Leo naambiwa kwamba wao wenyewe hawajajipanga. Wenyewe ni akina nani? Mimi napewa majibu wao wenyewe hawajajipanga. Wenyewe ni akina nani? Wizara ya Afya kitandawili.